Septemba 7 ya mwaka 2021, mwanamuziki VANESSA MDEE na mchumba wake Rotimi waliamua kuachia picha katika mtandao wa kijamii wa Instagram zikionyesha VANESSA MDEE akiwa tayari amekwisha kunasa ujauzito, na ambacho wanakisubiri sasa hivi ni kukaa kwa kusubiri wakitarajia kupata mtoto wa kiume hivi karibuni, kutokana na sehemu ya taarifa ambayo Vanessa pamoja na Rotimi wameshare kwenye Instagram account yake. Akizungumza na tovuti ya People, VANESSA MDEE amesema kuwa wanatarajia kupata mtoto wa kiume tukiwa kama wazazi kwa mara ya kwanza. Imekuwa na changamoto mpya kila kukicha, japo tunafurahia. Vanessa ameendelea kuwa kwa kusema amekuwa mtu mwema sana, yani kwetu. Sina maumivu ila tu uchaguzi wa chakula ndio kinachonikuta kwa sasa. Tumekuwa na wakati mgumu sana nyakati hizi, maana ndio wiki za mwisho na karibia kujifungua. Imekuwa ni muda mrefu sana umepita tangu tetesi zitoke zikimhusisha Vimani VANESSA MDEE kuhusishwa na masuala ya ujauzito, na wadada wengi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram wameonekana kuweza kumuish all the best, kwa maana ya ndugu yetu VANESSA MDEE ambaye anatajwa kuwa amenasa ujauzito wa mzazi mwenza, of course nani Rotimi ambaye ni mchumba wake kwa mujibu wa tagi ambayo inaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kutumia nguvu kubwa sana kumpongeza VANESSA MDEE ni Mange Kimambi. Mange Kimambi anasimama kama kuwa nabii kwenye hili kwa sababu aliwahi kuchapisha posti Julai 10 mwaka 2019 akimsihi Vanessa baada ya kutangaza kuachana na Juma JUX. Akasema kwamba inabidi atulie, kwani itafikia muda atakuwa amefanikiwa kupata mwanamume mzuri na ambaye atakuwa ni mwanamume wa maisha yake. In final it's already or it is done. Na ndio maana Mange ameonekana kufurahi sana. Alimwambia kwamba we mpare, usiwasikilize hawa wabongo, wanataka uwe na mlamba midomo ili iweje. Maana yake akimaanisha Juma JUX ndio ambaye anaonekana kuwa mlamba midomo. Sasa Juma JUX bana, kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, mashabiki wengi zaidi wa dada kwa wakaka wameonekana kumwandama kwa kiwango kikubwa sana kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya kuchapisha taarifa ya kuweza kama kumuelewesha hivi kwamba oya, tayari huku VANESSA MDEE ameshapewa ujauzito, wewe kama ulikuwa unazingua kwa kiwango fulani, sasa yamekukuta wapi? Mwenzako tayari amepata ujauzito na maisha wanaendelea kuenjoy na kufurahia pamoja na mzazi mwenzake mtarajiwa. Sasa unakumbuka zile tetesi za mrembo VANESSA MDEE kuwa amejifungua na watu wake wa karibu wakampa pongezi, ambapo alikanusha jambo hilo. Sasa huenda tayari mrembo huyu hapa akawa ameshajifungua kweli, na hii inaweza ikawa inakuja baada ya kuweza kuweka wazi kuhusiana na yeye kuwa na ujauzito na mpenzi wake Rotimi pia kuweza kulithibitisha hilo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kubeba ujauzito na kutegemea kupata mtoto ni jambo kubwa sana kwenye maisha kwa mwanamke na mwanamume. So posti mfululizo wa picha ambazo zimeonekana kuendelea kuwaonesha wawili kwenye Instagram account yao zinaonekana kabisa kuwa wanatarajia kupata mtoto na inawezekana pia tayari wamekwisha kupata, lakini hili ni jambo ambalo limeonekana kugubikwa na usiri mkubwa sana kati ya Rotimi pamoja na VANESSA MDEE. Alichokifanya Juma JUX baada ya taarifa hii kuweza kujitokeza, nimejaribu kupita kwenye Instagram account yake ili kuweza kutizama nini ambacho mwamba anaweza akawa ameshare. Sasa Juma JUX kupitia kwenye Insta story yake ameonekana kupost some videos ambayo inaonekana hapo kwenye YouTube, na akionekana pia kuwa kama alikuwa ameenda msibani hivi kuweka shada la maua, then akawa kama anaweka hivyo kwa sababu kuna mtu kama anaitwa Nelly Kamwelu. In fact alikuwa ameriposti pia post ya Nelly Kamwelu baada ya kufiwa na mamake mzazi in such, ndo maana Juma JUX akawa amepost kupitia kwenye Insta story kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram muda mchache baada ya VANESSA MDEE na Rotimi kutangaza mchakato wa kutegemea ama kutarajia kuweza kupata mtoto wa kiume kwa mujibu wa tag ambayo imeonekana kuweza kupewa mashavu makubwa sana kupitia kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii. Una maoni gani na unadhani kwa nini Watanzania wameonekana kureact na kuweza kumpa matusi JUX, wengine wakimuita hadi majina kwamba alishindwa kuweza kumpa ujauzito VANESSA MDEE, tafsiri yake ni wengine wanasema kwamba hawezi kuzaa na mambo mengine.
Hii yote tu baada ya Rotimi kuweza kufanikiwa kumpatia ujauzito. Na unadhani hii inaweza kuwa inachagizwa na nini? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.